Hujambo mtazamaji mahali popote ulipo, ni fahari yetu kujumuika nawe kwenye makala mengine Jumamosi hii ya Dunia Wiki Hii.
Ni papa hapa mtazamaji, ambapo unapokea taarifa za kimataifa, tutakutembeza katika mataifa ya kigeni makusudi uweze kujionea ni yapi yaliyochipuza wiki nzima.
Kumbuka makala haya yanaletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Shinua. Na kwenye taarifa za leo mtazamaji, kikao cha 40 cha Baraza Kuu la Muungano wa Afrika chaandaliwa.
Hali kadhalika suala la mapinduzi ya serikali laendelea kuibua wasiwasi barani Afrika, huku jumuiya ya ECOWAS ikisitisha uanachama wa Burkina Faso na watu kadhaa kukamatwa nchini Guinea-Bissau kuhusiana na jaribio la kupindua serikali.
Kando na hayo mtazamaji, Rwanda yafungua tena kituo cha mpaka wake na Uganda na kukomesha mzozo uliodumu kwa miaka kadhaa.
Na sherehe za kila mwaka za mwaka mpya wa Kichina zaandaliwa kote duniani.
Na kando na hayo, juhudi za kukabiliana na janga la COVID-19 ukiwemo utoaji chanjo zaendelea kote duniani.
Bila shaka ndizo taarifa mtazamaji, japo kiduchu ambazo tumekuandalia mchana wa leo. Tunatoa mwaliko wa mapema, twende sawa hadi tamati.
Karibu sasa mtazamaji kwenye makala ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Karibu mtazamaji. Kikao cha 40 cha Baraza Kuu la Muungano wa Afrika kiliandaliwa juma hili, huku viongozi wa tume ya muungano huo na tume ya kiuchumi ya Umoja wa Mataifa kuhusu Afrika wakiibua wasiwasi kuhusiana na tishio la kiusalama zinazoongezeka zikiwemo mabadiliko ya serikali yanayokiuka katiba na pia magonjwa yanayoambukizwa ukiwemo ule wa COVID-19 kote barani humo.
Akihutubia baraza hilo kuu, mwenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika Musa Faki Mahamat alisema bara hili limeathirika kutokana na mizozo mibaya. Alisema changamoto za kiusalama zinazoongezeka barani zinatokana na mifumo hafifu ya kisiasa, kiuchumi na uongozi wa kijamii. Alisema kuwa mapinduzi ya serikali yanaathiri vibaya bara hili linapokabiliana na janga la COVID-19 na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Alisema kuwa changamoto kuu barani humu ni uhamiaji na hali ya watu kupoteza makazi, huku misukosuko ya kiuchumi barani ikikithiri.
The threats are different faces. Intrastate conflict, expansion of murderous terrorism in the Sahel, in the Horn of Africa, in Southern Africa, with the avowed will to destabilize on a large scale our state, which has been made fragile because of the deficit of political, economic and social governance.
To build resilience against a number of threats. Climate change,
Akiongea kwenye hafla hiyo, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa aliye pia katibu wa UNECA Vera Songwe alizungumzia changamoto kadhaa zinazokumba bara hili zikiwemo ukosefu wa ajira, mabadiliko ya hali ya anga na uhaba wa chakula. Alisema kuwa ushirikiano kabambe unahitajika kwani idadi ya watu wasio na chakula cha kutosha barani humu inaendelea kuongezeka huku hali hiyo ikizidishwa na janga la COVID-19. Alisema kwamba ripoti ya shirika la kilimo cha chakula duniani FAO kuhusu kiwango cha bei cha chakula ilionyesha kwamba bei hizo zimekuwa zikiongezeka na kufikia juu zaidi katika muda wa mwongo mmoja kufikia Disemba mwaka uliopita.
Tukisonga mbele, jumuiya ya kiuchumi ya mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS ilisitisha wanachama wa Burkina Faso kufuatia mapinduzi ya serikali yaliyotekelezwa na jeshi nchini humo.
Taarifa iliyotolewa na jumuiya hiyo ilisema kuwa uamuzi huo uliafikiwa na mamlaka ya marais na wakuu wa serikali wa jumuiya hiyo wakati wa kongamano maalum lililofanyika kwa njia ya video. Nchi hiyo ni ya tatu miongoni mwa zile ambazo wanachama wao umesitishwa kutokana na mapinduzi ya serikali pamoja na Mali na Guinea. Rais Akufo-Addo wa Ghana, ambaye ni mwenyekiti wa ECOWAS, alisema kuwa kuvurugwa kwa uongozi wa Mali, Guinea na Burkina Faso ni tishio kubwa kwa amani, usalama na uthabiti katika eneo la Afrika Magharibi. Taarifa hiyo ilisema kuwa jeshi lilimshurutisha Rais Roch Marc Kabore kujiuzulu, huku ikishinikiza kuachiliwa kwake pamoja na wafungwa wengine wa kisiasa. Viongozi wa ECOWAS walikusanyika katika jiji kuu la Ghana, Accra, kutathmini hali inayojiri nchini Burkina Faso, Guinea na Mali, kwa mujibu wa taarifa hiyo.
Kwingineko, Rais Umaro Sissoco Embalo wa Guinea-Bissau alitangaza kwamba raia na wanajeshi kadhaa walikamatwa kuhusiana na jaribio la kupindua serikali. Rais huyo aliyeandamana na Waziri Mkuu Nuno Gomes Nabiam na maafisa kadhaa serikalini alisema kuwa wahusika kwenye jaribio hilo walifahamika kwa maafisa wa usalama, kwani walikuwa wameshtakiwa kwa ulanguzi wa mihadarati nchini humo. Alikariri kujitolea kwake kuendelea kukabiliana na walanguzi wa dawa za kulevya nchini humo.
Na Rwanda ilifungua tena kituo cha mpakani cha Gatuna baina yake na Uganda na kukomesha mzozo uliodumu kwa miaka 3 baina ya nchi hizo mbili.
Hatua hiyo ilijiri siku kadhaa tangu Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni na Ushirikiano wa Kimataifa ya Rwanda ilipotangaza kwamba itafungua tena mpaka huo. Raia wa nchi hizo mbili walisifu hatua hiyo wakisema itaimarisha biashara na riziki zao. Taarifa ya Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Rwanda ilisema kuwa tangu mshauri mkuu wa rais wa Uganda kuhusu shughuli maalum aliye pia kamanda wa vikosi vya ulinzi vya Uganda Muhoozi Kainerugaba alipozuru Rwanda, serikali ya Rwanda ilisema kuna mchakato wa kusuluhisha masuala yaliyoibuliwa na Rwanda na pia azma ya serikali ya Uganda ya kushughulikia vikwazo vilivyosalia. Taarifa hiyo ilisema kuwa vituo vingine vya mpakani baina ya nchi hizo mbili pia vitafunguliwa na kwamba maafisa wa afya wa nchi hizo mbili watashirikiana kutekeleza hatua za kufanikisha usafiri kwa kuzingatia kanuni za kuzuia msambao wa COVID-19. Ilisema kuwa Rwanda inaunga mkono juhudi zinazoendelea na kusuluhisha masuala yaliyosalia baina ya nchi hizo mbili na inaamini kuwa kufunguliwa tena kwa mpaka huo kutafanikisha kuharakishwa kurejesha uhusiano wa kawaida baina ya nchi hizo mbili. Mnamo mwezi Februari mwaka 2019, Rwanda ilifunga mpaka wake na Uganda ikishtumu kwa kuwazuia raia wake. Uganda ilikanusha madai hayo na badala yake kuishtumu Rwanda kwa kuingilia vikosi vyake vya usalama. Uganda pia ilidai kuwa Rwanda inawazuia raia wake pia.
Visa vya maambukizi ya COVID-19 kote duniani vimepita zaidi ya milioni 385 huku zaidi ya watu milioni 305 wakipona na wengine zaidi ya milioni 5 na laki 7 kuaga dunia kwa mujibu wa takwimu rasmi.
Marekani ingali inaongoza kwa idadi ya visa vikiwa zaidi ya milioni 76 huku zaidi ya watu 917,000 wakiaga dunia. India inafuatia kwa zaidi ya visa milioni 41 na zaidi ya watu 498,000 wakiaga dunia huku nchi hiyo ikikumbwa na chamko la tatu la ugonjwa huo. Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa nchi hiyo Subrahmanyam Jaishankar alithibitishwa kuwa na ugonjwa huo ingawa alikuwa katika hali thabiti. Na waziri mkuu wa Israel Naftali Bennett alisema kuwa chamko la aina ya Omicron inayoenea kwa haraka linakaribia kukomeshwa baada ya wizara ya afya nchini humo kuripoti kuwa visa vya maambukizi vimepungua pakubwa. Visa vya maambukizi nchini humo vimefikia takriban milioni 3 huku zaidi ya watu 8,000 wakiaga dunia. Na nchini Uhispania, visa vya maambukizi vimepitia zaidi ya milioni 10 huku zaidi ya watu 93,000 wakiaga dunia kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Na maeneo ya Wapalestina ya ukanda wa Gaza na ukingo wa magharibi ya Jordan yameshuhudia ongezeko la visa vya maambukizi ya kila siku kutokana na aina ya Omicron. Na Wizara ya Afya ya Tunisia ilifungua tena hospitali kadhaa maalum za kuwahudumia wagonjwa wa COVID-19 kutokana na ongezeko la visa vya aina ya Omicron. Zaidi ya visa 9,017 vya maambukizi na vifo 26,000 vimeripotiwa nchini humo. Na nchini Misri, maafisa walitekeleza kanuni za kuzuia msambao wa virusi vya korona, zikiwemo kupunguza idadi ya wanafunzi shuleni na vyuoni, idara za serikali na maeneo ya umma. Na serikali ya Uingereza ilichapisha ripoti kuhusu dhifa zilizoandaliwa na maafisa wakuu wa serikali ya nchi hiyo zinazodaiwa kukiuka kanuni za kuzuia kuenea kwa COVID-19.
Firstly, I want to say sorry. And I'm sorry for the things we simply didn't get right, and also sorry for the way that this matter has been handled.
Anna Kwamboka, DuniaWikiHii.
Nchi na maeneo mbalimbali yameendeleza juhudi za utoaji chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 ili kuudhibiti kikamilifu na kukomesha athari zake kote duniani.
Shirika kuhusu chakula na dawa nchini Marekani liliidhinisha kikamilifu matumizi ya chanjo ya kampuni ya Moderna kwa jina Spikevax kwa watu wa umri wa miaka 18 na zaidi. Shirika hilo lilisema kuwa chanjo hiyo inatimiza viwango vya usalama, ufaafu na ubora katika utayarishaji. Chanjo hiyo ndiyo ya pili kuidhinishwa kikamilifu nchini Marekani. Chanjo aina ya Comirnaty ya kampuni ya Pfizer iliidhinishwa kikamilifu kwa matumizi ya watu wa umri wa miaka 16 na zaidi mwezi Agosti mwaka uliopita. Na nchini Misri, maafisa walitangaza kwamba zaidi ya dozi milioni 61 za chanjo dhidi ya virusi vya korona zimetolewa, ambapo watu wamepata dozi ya kwanza, ya pili au ya tatu. Zaidi ya dozi milioni 132 za aina mbalimbali za chanjo zimewasilishwa nchini Misri. Kadhalika, malighafi ya utayarishaji chanjo zimewasilishwa kwenye kampuni ya utayarishaji dawa na chanjo ya Holding nchini humo. Na nchini Thailand, asilimia 69.9 ya takriban raia milioni 70 wa nchi hiyo wamepata chanjo kamili, huku asilimia 20.5 wakipata dozi ya tatu, kwa mujibu wa kituo cha kudhibiti janga hilo nchini humo. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya DuniaWikiHii.
Tukisonga mbele mtazamaji, raia wa China wanasherehekea mwaka wao mpya wa Simba Marara huku sherehe zikiandaliwa katika nchi mbalimbali kote duniani.
Happy Lunar New Year. I'm pleased to send you my warmest greetings as we begin the Year of the Tiger.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alipeleka risala za heri njema kwa raia wa China wakati wa sherehe za mwaka wao mpya, huku akiishukuru China kwa usaidizi wake kwa Umoja wa Mataifa. Guterres alisema kuwa Simba Marara huashiria nguvu za ujasiri, akisema hulka hizo zinahitajika kukabiliana na changamoto zinazokumba ulimwengu kwa sasa. Na jiji la Barcelona nchini Uhispania lilisherehekea mwaka mpya wa Kichina kwa tamasha mbalimbali zikiwemo muziki na ngoma. Sherehe hizo ziliwavutia maelfu ya watu baada ya kusitishwa kwa miaka miwili kutokana na janga la COVID-19. Sherehe hizo zinazoandaliwa na chama cha wasanii cha Huaxing, chama cha kitamaduni cha Kichina, wakfu wa taasisi ya Confucius jijini Barcelona na Casa Asia zitaendelea hadi tarehe 15 mwezi huu. Na majengo kadhaa ya kihistoria jijini New York nchini Marekani yalirembeshwa kwa sherehe za mwaka mpya wa Kichina ili kubainisha maelewano na mawasiliano baina ya tamaduni hizo mbili. Tamasha za muziki pia ziliandaliwa moja kwa moja mwaka huu baada ya kuandaliwa kwa njia ya mtandao mwaka uliopita kutokana na janga la COVID-19. Sherehe hizo pia ziliandaliwa jijini Houston zikijumuisha ngoma ya Simba na mazoezi ya Kung Fu. Na sherehe ya kuwasha taa kwa maadhimisho ya mwaka mpya wa Kichina pamoja na mashindano ya Olimpiki yanayofanyika jijini Beijing iliandaliwa nchini Brazil. Sherehe hizo pia ziliandaliwa jijini Dublin, Ireland, huku wasanii kadhaa kutoka China wakiandaa tamasha za aina mbalimbali. Majengo kadhaa ya kihistoria jijini humo yaliwashwa taa nyekundu kwa sherehe hizo.
Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Ziara ya mwenge wa mashindano ya Olimpiki ya mwaka huu ulianza jijini Beijing kabla ya mashindano hayo kuanza rasmi juma hili.
Ziara hiyo ilifanyika hadi siku ya Ijumaa kwenye maeneo matatu ambako mashindano hayo yataandaliwa jijini Beijing, Yanqing na Zhangjiakou. Luo Zhiyuan ambaye ni bingwa wa kwanza duniani wa mashindano ya majira ya baridi alikimbia kwenye mkondo wa kwanza wa ziara hiyo. Baadaye, mwenge huo ulipelekwa kwenye uga wa mashindano ya Olimpiki wa Beijing. Takriban watu 1200 wa tabaka mbalimbali walishiriki kwenye ziara ya mwenge huo. Shughuli hiyo ilinuiwa kuwapa motisha watu katika maandalizi ya mashindano hayo na kuwashirikisha watu zaidi. Mashindano hayo yalianza tarehe 4 mwezi huu na yatakamilika tarehe 20 mwezi huu. Anna Kwamboka, Dunia Wiki Hii.
Na mnara wa ukumbusho ulizinduliwa jijini Paris na baraza la jiji hilo kwa heshima ya wahamiaji wa kwanza wa Kichina waliowasili nchini Ufaransa baada ya vita vikuu vya kwanza vya dunia.
Mnara huo unanuiwa kuwakumbusha watu kuhusu mchango wa jamii wa Wachina nchini Ufaransa wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia na pia kubainisha juhudi za wahamiaji wa Kichina katika kuimarisha utamaduni na uchumi wa Ufaransa. Kuanzia mwezi Mei mwaka 1919 hadi mapema mwaka 1918 kulikuwa na takriban wafanyakazi 140,000 wa Kichina waliohudumu kama majasusi wakati wa vita hivyo vikuu vya dunia. Wengi wao walisajiliwa na Uingereza na Ufaransa. Wafanyakazi hao wa Kichina walitekeleza majukumu magumu kama vile kuchimba mitaro, kujenga mabandari, kupakua meli, kukarabati matangi na kusafisha maeneo ya kivita. Kati ya wafanyakazi 140,000 wa Kichina, takriban 20,000 waliaga dunia au kutoweka wakati wa vita hivyo. Baada ya vita hivyo, baadhi yao waliendelea kuishi jijini Paris na kushiriki katika juhudi za kuijenga upya Ufaransa baada ya vita hivyo, ambapo walichangia pakubwa ustawi wa kimaendeleo na utamaduni nchini humo. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Unaendelea kutazama makala ya Dunia Wiki Hii. Sasa hapa studioni sisi tuelekee kwenye mapumziko.
Mtazamaji, wewe usiende mbali, manake Dunia Wiki Hii ikirejea bado inazo taarifa za kimataifa zinazokuhusu wewe sana kutoka kila pembe kote duniani.
Usiende mbali.
Hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii.
Bila shaka mtazamaji, hii ni awamu ya pili. Karibu tena.
Ndege mbili za kijeshi za China ziliwasilisha zaidi ya tani 30 za vifaa vya misaada kwa nchi ya kisiwa cha kusini ya bahari ya Pacific cha Tonga kilichoathirika vibaya kutokana na mlipuko mkubwa wa volkeno na tsunami. Tizama.
Ndege hizo ziliwasilisha misaada hiyo kwenye jiji kuu la Tonga ambapo zililakiwa na wajumbe wa ubalozi wa China huko Tonga na wawakilishi wa jamii ya Kichina nchini humo. Kufuatia ombi la Tonga, jeshi la China lilipeleka ndege hizo mbili kuwasilisha misaada kwenye kisiwa hicho licha ya changamoto kama vile jivu la volkeno. Misaada hiyo ilijumuisha chakula, maji ya kunywa, vifaa vya kusafisha maji, mahema, vibanda vya muda, matrekta na vifaa vya mawasiliano. Mawimbi ya tsunami yalikumba Tonga mwezi uliopita kufuatia milipuko kadhaa ya volkeno iliyotokea chini ya bahari ya Hunga Tonga Hunga, umbali wa kilomita 65 kaskazini ya jiji kuu la Tonga. Tsunami hiyo iliathiri vibaya sehemu ya ufuo wa Tonga, huku mashua na mawe makubwa yakisombwa nayo maduka yaliyo kwenye eneo la pwani yakiharibiwa. Vifo vitatu vilithibitishwa. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Tuelekee nchini Norway ambapo nchi hiyo ilikariri kwamba inaunga mkono mpango uliozinduliwa hivi majuzi na ujumbe wa Umoja wa Mataifa Kuhusu mpito nchini Sudan ili kufikia suluhu kupitia mashauriano na vyama vyote vya kisiasa nchini humo.
Haya yalisemwa na balozi wa Norway nchini Sudan, Therese Loken Gheziel, baada ya kukutana na mwenyekiti wa baraza kuu la mpito nchini Sudan, Abdel Fattah al-Burhan, ikuluni jijini Khartoum.
We had a very good discussion and we agreed the need for a conducive environment in order for a productive dialogue to take place. The objective being Sudan moving out of this deep political crisis that we observe right now.
Kadhalika alisifu hatua ya maafisa wa kijeshi nchini Sudan ya kuanzisha uchunguzi kuhusiana na mauaji ya waandamanaji, akisema inaashiria azma ya kuwafikia haki. Kwa muda wa takriban miezi miwili, jiji kuu la Sudan Khartoum na miji mingine ilikumbwa na maandamano ya halaiki ya kushinikiza utawala wa kiraia, ambapo waandamanaji kadhaa waliuawa kwenye makabiliano na vikosi vya usalama. Sudan ilikumbwa na mzozo wa kisiasa baada ya kamanda wa vikosi vya jeshi la Sudan Abdel Fattah al-Burhan kutangaza sheria ya hali ya hatari mwezi Oktoba mwaka uliopita na kuvunja baraza kuu na serikali. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Purity Nashipai Ndilai.
Naam, huko Italia, Rais Sergio Mattarella alichaguliwa kwa kipindi cha pili uongozini kwa mujibu wa spika wa bunge Roberto Fico baada ya mabunge kukusanyika kwa kikao cha pamoja na kuhitimisha awamu ya nne ya upigaji kura.
Mattarella alichaguliwa tena kwa kura 759 kati ya jumla ya wabunge na wawakilishi 983 wa kimaeneo walioshiriki kwenye kura hiyo. Miungano miwili mikuu ya kisiasa ilikuwa imeshindwa awali kukubaliana kuhusu mwaniaji mmoja. Hivyo basi awamu saba za upigaji kura ziliandaliwa ingawa hakukuwa na matokeo bayana na hivyo kubainisha migawanyiko kwenye miungano hiyo miwili. Viongozi wa vyama viwili vikuu walikubaliana kuhusu uwezekano wa kipindi cha pili cha Mattarella. Baada ya mashauriano na Waziri Mkuu Mario Draghi, Mattarella alikubali kuwania kipindi hicho cha pili, ingawa awali alikuwa amebainisha kuwa hangewania kipindi cha pili. Ni nadra kwa rais kuchaguliwa kwa kipindi cha pili nchini Italia, ambapo kufikia sasa ni Giorgio Napolitano pekee aliyekuwa mtangulizi wa Mattarella aliyehudumu kipindi cha pili kwa muda wa chini ya miaka miwili. Mattarella ataapishwa kwa kipindi hicho cha pili wakati kipindi chake cha kwanza kitakapokamilika. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Kimbunga kwa jina Kenan kilisababisha dhoruba ya theluji na upepo mkali mjini New York na viungani mwake mwishoni mwa juma lililopita. Tazama.
Kaunti za Suffolk na Nassau ziliathirika zaidi kwa mujibu wa taarifa ya gavana wa New York Kathy Hochul kwa wanahabari. Hochul alitangaza hali ya hatari kutokana na dhoruba kali ya theluji. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa John F. Kennedy na ule wa LaGuardia viliathirika pia. Safari 460 za ndege kutoka uwanja huo wa John F. Kennedy zilifutiliwa mbali kwa mujibu wa tovuti kuhusu safari za ndege. Wakati huo huo, asilimia 90 ya safari za ndege au safari 322 kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Newark Liberty na asilimia 97 ya safari za ndege au safari 279 kutoka uwanja wa ndege wa LaGuardia zilifutiliwa mbali. Safari za ndege kuelekea kwenye viwanja hivyo vitatu pia zilifutiliwa mbali. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Ufuo mmoja kwenye pwani ya mashariki ya Thailand ulifungwa baada ya mafuta yaliyovuja kutoka kwenye bomba moja la chini ya bahari kwenye guba ya Thailand kutiririka hadi kwenye ufuo huo.
Maafisa walifanikiwa kusitisha kuvuja kwa mafuta hayo kutoka kwenye bomba la kampuni ya usafishaji mafuta ya Star, huku ikikadiriwa kwamba tani 50 za mafuta zilivuja. Mafuta hayo yalienea kwenye eneo la kilomita 67 mraba baharini kulingana na picha za satelaiti za shirika la kiserikali kuhusu teknolojia ya maswala ya anga za juu.
Mafuta hayo yalifika kwenye ufuo wa Mae Ramfueng katika jimbo la Rayong, ambapo serikali ilitangaza ufuo huo kuwa eneo la janga na kuufunga kwa umma kwa shughuli za usafishaji. Maafisa kwenye jimbo hilo pia waliagiza maduka yaliyo karibu kusitisha biashara hadi hali hiyo itakapodhibitiwa. Anna Kwamboka, Dunia Wiki Hii.
Na kufikia hapo, mtazamaji, la ziada hatunalo. Hapo ndipo tunalikunja jamvi la dunia wiki hii siku ya leo.
Huo ndo umekuwa muda wetu mtazamaji. Shukrani sana kwa utazamaji wako na asante sana pia kwa muda wako. Tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo.
Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich na kutakia wikendi njema.
Kwa niaba ya wote walioshiriki ikiwemo shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.